Naam, fungua nami katika kitabu cha Ayubu na karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekutenda wema, amekulinda, amekuhifadhi popote pale ulipo. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi ni kwenye sehemu ya Himizo kwa kiduchu tu, kitabu cha Ayubu sura yake ya 14 mstari wa 7 hadi 9. Job chapter 14 verse 7 through to verse 9. Maandiko yasema vipi? Fungua pamoja nami pale, tuenende kwa pamoja. Biblia inasema hivi kwamba chapter 14 verse 7 kwamba maana mti ukikatwa lipo tumaini la kuota, waweza kuchipua tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu tu ya maji utachipuka tena, utatoa maji, utatoa matawi kama chipukizi. Niruhusu nifikie tu pale, mpendwa msikilizaji, nikaona tafakari tu kuhusu andiko hili. Naam, of course aongea kuhusu mti ukikatwa utachipuka tena, lakini haukatwi tu na kuchipuka immediately. Napoangalia pale Biblia of course inaongea kuhusu mambo kadha wa kadha kwa kiduchu tu pale inaongea kuhusu ukikatwa. Ukisoma mstari wake wa 7 unasema maana mti ukikatwa lipo tumaini la kuota, waweza kuchipuka tena. Naam, hapo tu wasema kwamba kuna matumaini kwamba huo mti waweza ukachipuka tena. Lakini ukisoma mstari wa 8 asema japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini. Yaani ni mti ambao umekatwa, lakini utapata kwamba mizizi yake ni kama imezeekea kule udongoni. Maana ukiangalia juu kwa juu, wacha nipate kueleza nipate kuelewa vizuri. Ninapoangalia pale ni kwamba mti unakatwa, of course unapanda mti kwa wale ambao ni wakulima. Ukishapanda mti, mti huo unamea, unakuwa mrefu. Ukishakuwa mrefu, ili ukate, naamini kwamba si kwamba umekatwa by mistake, ili ukate maybe unahitaji fito ya ujenzi, unahitaji kuni, unahitaji mbao, unahitaji frame na kadhalika. Kwa hivyo basi mti unakuwa mkubwa, unakata. Kwa hivyo unafika mahali unakata huo mti kwa sababu unahitaji, unaweza of course kuna wale wanakata kwa sababu wanataka kutengeneza njia na kadhalika, lakini basi niruhusu niongee kuhusu yule ambaye anakata huo mti kwa sababu anahitaji labda kuni ama anahitaji kujengea nyumba. Kwa hivyo unapokata mti ulikuwa una trunk kubwa, stem yake ilikuwa ni kubwa, alafu unakata, unapasua mbao, unataka kujenga. Baada ya kukata, mtu akija pale apate kwamba kuna trunk tu, kuna ile kisiki imebaki pale peke yake, hawezi jua kwamba mti huu ulikuwa mrefu. Na vile vile pia kulingana na mti kwamba ukiwa mrefu sana, hivyo ndio mizizi huenda sana. Kuna zile miti ambazo mizizi yake huenda haingii deep, lakini inaenda mbali, inapitia kwa ground juu ikitafuta maji, na kuna ile miti ambayo mizizi yake huingia ndani kabisa. Kwa hivyo unapoona imebaki trunk, of course hiyo trunk haihitaji mizizi refu sana ama nini ndio ishikilie mti ising'oke, hapana. Lakini ipo pale. Mtu ukitokea kule na imagine tu labda watu wawekelee mchanga hiyo ile trunk imebaki pale ama kile kisiki kimebaki pale, watu wawekelee matawi juu, kuna uwezekano kwamba usijue kwamba kulikuwa na mti mrefu hapo. Kuna uwezekano kwamba usitambue kwamba kuna mizizi kule ndani inafanya kazi. Kuna uwezekano usitambue. Na hivyo basi nikawa naangalia kwa mtu ambaye, mpendwa msikilizaji, umefika mahali ulikuwa umebobea sana maishani, ulikuwa una CV yako, ulikuwa uko sawa, maisha yalikuwa yamekukubali, kazi ilikuwa iko sawa, biashara ilikuwa wewe ndio kwa hiyo town, wewe ndio jogoo wa shamba ama jogoo ya town, unawika kweli. Yaani watu walikuwa wakija wanasema tunaenda kwa town fulani, oh town ya kina nani, town ya duka ya nani, mpaka wanajua uko stage gani, niko stage ya Victor. Yaani ni pahala ambapo hata kila mmoja anajua ni pa Victor ama ni pa so and so, whoever. God forbid, siombi kwamba ikufanyikie, lakini basi ni pahala ambapo panajulikana. Lakini imefika mahala ambapo umekatwa, umefika mahala ambapo umepitia changamoto, umefika mahala ambapo biashara yako imeslashiwa, yani mambo mpaka hakuna mtu ambaye anatambua kwamba, mpaka watu wanaulizana hii stage mbona inaitwa kwa Njoroge, mbona hii stage inaitwa kwa Masi, yani mbona hii stage inaitwa kwa Mariba? Yani kwa sababu, natumia tu mfano, kwa sababu hawaelewi huyu nani, mbona inaitwa hivyo, yani mpaka wanashindwa kwa nini inaitwa hivyo.
Kisa na maana ni kwa sababu kuna siku jina ilikuwa mahali, kila mtu alikuwa anaelewa. Ukitaja jina fulani kila mtu anajua pap ni so and so. Lakini kuna siku zafika mahali ambapo kimeumana, mambo umepitia mpaka watu wanaanza kuulizana, who is that? Huyo ni nani? Kwa sababu hawakujui, yani hawakujui tena, hawakuelewi. Lakini habari njema ni kwamba mti ukikatwa, mstari wa 7 unasema kuna tumaini kwamba utachipuka tena. Na huenda uko katika hiyo stage, mpendwa msikilizaji, labda ulikuwa manager, watu walikuwa wanakujua, ulikuwa uko sawa, pesa ukosi, una support ukisaidia watu, lakini wakati kipindi kimekufikia, hao watu wenye ulisupport, they are not there for you. Usikate tamaa. You know, yapo maneno ambayo wanadamu hupitia. Unafika mahali, kuna siku ndiposa katika ulimwengu huu nikawa najiuliza, mbona Mungu akaumba kuna milima, kuna of course hiyo scenery pia ni tamu ukiangalia milima vile inavyokaa, vile maumbile tu ya Mungu. Lakini Mungu aliumba na kusudi, kwa sababu katika maisha pia kuna kupanda, kuna flat, kuna kuteremka. Kwa hiyo basi whatever, lakini kuna maisha yako hivyo, kuna panda shuka zake. Kwa hivyo usije ukakata tamaa katika yote. Asubuhi ya leo nahisi tu kuzungumzia mtu ambaye ulikuwa pahali juu, sasa hivi ni kama hujulikani tena. Sasa hivi ni kama umepoteza marafiki kwa sababu wanaona you are good for nothing. You know, there's that stage they call you good for nothing. Hata kule ulikozaliwa kwa familia yenu, yani wanaona wewe haufai kwa sababu hauna chochote. Wakiwa na mkutano wanataka kupanga chochote, you can't contribute anything, so you're good for nothing. That is what they call you. Wanafika mahali wanakuita majina, wanaona hufai kivyovyote vile, kisa na maana usaidii. So hata wakifanya maamuzi katika familia hawakuhusishi kwa sababu you're good for nothing, yani usaidii kivyovyote vile. Lakini kila ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba usikate tamaa. Hata mti ukikatwa, yapo matumaini kwamba utachipuka tena. Nawe pia kuna uwezo mkuu kwamba utachipuka tena. Labda uko hapo hapo penye nazungumzia, mizizi imeenda kule chini, no one knows. Hata kama imeingia deep, no one knows. Tunaona tu trunk yake ama kisiki yake ni fupi, hata inaweza ikafunikwa tusione, lakini yapo matumaini utachipuka tena. Hata inakauka, ukiangalia inakaa kauka kidogo kidogo, unapata kwa hapa kando kando kwa ngozi yake hapa chip, kakitu kamechipuka chip, na hata inachipuka si moja, unapata imetoka mbili tatu. Wow, kuna matumaini. Unapochipuka hautakuwa vile ulivyo tena, mambo yatakuwa tofauti. Maana mti ukichipuka, kuna miti ambayo ukikata mti mmoja ikichipuka inachipuka miti kadhaa. Utakapochipuka hutakuwa level ambayo ulikuwa tena, bali utakuwa another different level kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion this morning in Jesus name. Nachipuka tena. Kiri asubuhi ya leo kwamba nachipuka tena. Huenda niko katika hiyo stage, a good for nothing stage they say, but I'm not good for nothing because God has a purpose for my life in Jesus name. Kiri hivyo na Mungu akapata kutenda tena. Najua kuna mmoja ambaye namjua ambaye alikuwa ni mtu ambaye ungemwangalia mpaka unasema huyu mtu alitajirika at a very young age. Jamaa ukienda kwa nyumba yake anaishi kwa own compound mahali mpaka sikujua kama ni yake ama ni ya kurent, sijui. Ikafika wakati ambapo alipitia kipindi ule mwili alikuwa nao uliisha, ndio nikajua hii mwili kunaona hii ni chakula nakula. Mwili uliisha. Na alikuwa si mtu mrefu. Sasa unajua alikuwa mfupi mnono hivi, lakini kilipoumana alirefuka. Lakini Mungu naye akafika tu mahali wakati watu waliona kabisa huyu kabisa amesahaulika, hata apigiwi simu, wengine wamedelete number, akaanza kuchipuka tena. Mungu ni siwe, may that be your story. Whoever that uko pale chini umesahaulika, watu wamekutupa, hawakutaki tena, wanaona you are good for nothing, Mungu akuinue tena. May your story change this morning in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nasema kwamba may your story change this morning in Jesus name. Amen. Unachipuka tena kwa jina la Yesu. Amina. Naam, Mungu akutende wema. Samahani, Mungu akutende wema popote pale ulipo, na najua kwamba unaenda kuchipuka tena. Unachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen, amen. Unachipuka tena. Tumtumikie Mungu ambaye ni mwaminifu na akutende wema katika yote, wacha ukapata kuchipuka tena kwa jina la Yesu. Walikuhesabu kwamba wewe ni kitu bure, haufai tena. Wakajua kwamba biashara hutafanya tena, ukulima hautafanya tena, huduma utaacha kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ambaye basi ana uwezo alimtoa Daudi katika aibu ambayo ilikuwa patane nayo wakati kilikuwa kimeumana, akajua kwamba imekwisha. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, akamtendea. Kwa hivyo basi nawe pia wacha akakutendee asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Uchipuke tena. May the Lord change your story. Abadilishe story yako. Wamefika mahali mpaka wakakubandika majina tasa, kubandika majina huyu good for nothing, wakubandika majina huyu hakusoma, huyu, kuna majina umepewa mpaka when they are making decisions they don't need you, they don't consult you, they don't even call, they don't even remember, leave alone calling, they don't even remember that you exist. But we serve a God, we serve a God who can change your story. Kuna Mungu ambaye anaweza akabadilisha story yako kwa jina la Yesu. Si abadilishe story yako. Oh Mungu, si ubadilishe story yangu. Pahala ambapo nimefika wakaona I'm good for nothing. God, change my story. May this be your prayer this morning. God, change my story. Majina ambayo umeitwa, Mungu si abadilishe tu kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami tuzidi kuomba kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Semezana nami, make sure ni normal working hours East African time, iwe ni between 9 and 6 jioni itakuwa vyema zaidi. Na vile vile unaweza tuma SMS anytime, tuma WhatsApp anytime na wherever kile Mungu amekuongoza, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi 0722 24 39 49. Na make sure pia umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Ni hapa ni VMM, na katika yote najua kwamba Mungu ni mwaminifu na si akutende wema. May the Lord change your story. Change my story, Lord. In Jesus' name. Amen. Bye-bye.